Kidumu Chama cha Mapinduzi! Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Isikizya kwa mwaka 2022 mpaka tarehe 31 Disemba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, utangulizi. Ndugu Mwenyekiti, kamati ya siasa ya kata, wajumbe wa halmashauri kuu, wataalamu, viongozi wa dini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Mwenyekiti na wajumbe, kata ya Isikizya ni miongoni mwa kata 30 za halmashauri ya wilaya ya Uyui. Kata hii ina jumla ya vijiji 6 na vitongoji 40 vilivyopelekea kuwa na jumla ya kaya 2052 na wakazi 14,716, ikiwa wanaume 5914 na wanawake 8802 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Itakumbuka tumefanya sensa mwaka 2022, lakini kwa sababu ya taarifa haijasambazwa kwa maana ya kwenye kata zetu kuonyesha kwamba ni idadi ya watu wangapi, bado tunatumia ile sensa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Isikizya kwa upande wa kisiasa iko shwari, kwani vijiji vyote 6 na vitongoji 40 vyote vinaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Isikizya hali ya ulinzi na usalama kwa raia na mali zao ni ya wastani kutokana na matukio madogo madogo ya udokozi kama vile wizi wa kuku, wizi wa bidhaa ndogo ndogo dukani, wizi wa vyombo, uvunjaji wa maduka, wizi wa mazao, wizi wa ng'ombe. Matukio yote yanaripotiwa kituo cha polisi na baadhi ya matukio wezi walipatikana na kuchukuliwa hatua. Na matukio hayo kila mwezi tunatolea taarifa katika ngazi ya tarafa na wilaya. Lakini niwahakikishie na niwaombe tusikate tamaa. Kuna salamu moja ambayo vijana huwa wanapenda kuitumia, wanasema aluta, kwa maana mapambano yaendelee. Yaendelee katika misingi ipi? Yaendelee kuhakikisha kwamba tayari uhalifu tuendelee kuupinga kwa macho, kwa vitendo, kwa mikono na kwa namna yoyote ambayo tayari inaonekana kutunyemelea kwenye maeneo yetu. Hali ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu Mwenyekiti, kata ya Isikizya kwa sasa wakulima wapo katika hatua ya kilimo kwa maana ya utunzaji wa mazao, hasa mazao ya chakula. Pia kwa upande wa tumbaku tuna vyama vya msingi vitano ambavyo ni Igoko, Ibushi, Ikonola, Isikizya na Ilalwansimba, ambapo hatua ya kilimo inaendelea msimu huu wa kilimo 2022 2023. Kwa upande wa chama cha msingi Ilalwansimba bado kuna changamoto ya malipo ya msimu uliopita kutokana na usumbufu, kwa maana msimu wa mwaka juzi, usumbufu wa kampuni waliopo ya PCL waliokuwa wanahudumiwa kwa kipindi hicho, mauzo ya dola 62,884.75 na wamelipwa dola 35,000 na wanadai dola 27,884 na senti 75. Pia kuna zao la biashara la pilipili ambalo wakulima wanaendelea na kilimo na baadhi wameanza kuuza. Pia kwa upande wa alizeti wakulima pia wanaendelea kulima alizeti ya kutosha kiasi, hivyo adha ya mafuta ya kula itapungua katika eneo letu. Pia kata ya Isikizya imeweza kusajili wakulima wa pembejeo za ruzuku 1379. Na kwa namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe pamoja na wakulima na wajumbe humu ndani. Kwa wilaya nzima sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenye kusajili wakulima 1379 kwa maana ya kata ya Isikizya. Na ukienda kwa wale ambao waliokwenda kwenye kutumia, kwa maana kwenda kununua pembejeo, wamekwenda watu 1279 ambao tayari wote wamekwenda kununua pembejeo hizi, wamenufaika na huu mfumo. Kwa mantiki hiyo tunaona kabisa na hapo pia sisi tumekuwa wa kwanza, kwa maana katika swala zima la kuchangamkia fursa ya kwenda kununua pembejeo za ruzuku. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna ambavyo tayari ameweza kutusaidia kwenye hili jukumu. Hili jukumu lilikuwa ni kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka mbolea msimu uliopita urea tulinunua mpaka shilingi 140,000, lakini mwaka huu tumenunua kwa shilingi 70,000. Kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza, lakini changamoto zile zilikuwa ni tofauti na zile ambazo tulikumbana nazo msimu uliopita. Aidha, wilaya ya Uyui kwa maana kwa swala zima tulikumbana na changamoto ya swala zima la baa la njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili Tulikwenda kuhakikisha kwamba tukasajili au kuandikisha wananchi wenye upungufu wa chakula, na kwa wilaya nzima ya Uyui tulisajili upungufu wa tani 9,000, lakini chakula kilichokuja mpaka leo ninavyozungumza ni tani 270. Katika tani hizi 270 ziligawanywa katika maeneo mbalimbali, kwa maana zilienda katika mazingira haya. Kata ya Isikizya tulipata tani 30, kata ya Kigwa tani 60, kata ya Goweko tani 30, kata ya Ilolangulu tani 60, kata ya Ndono tani 30, kata ya Ufuluma tani 30 na kata ya Tula tani 30. Kwa maana ya kata zote 30, kata 7 tu ndio ambazo zimepata chakula. Kwa hiyo tutaona kwamba uhitaji haukuwa kwenye eneo letu tu, ulikuwa eneo lote la nchi ya Tanzania kulikuwa na upungufu. Kwa hiyo na mazingira ambayo tayari tulikuwa tunaletewa chakula kutokana na uhitaji tulio nao. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana wewe, kwa maana pale ambapo ulipokuwa unapata changamoto ulikuwa unanipigia moja kwa moja mimi pamoja na wataalamu wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo tani zote zimefika kwenye tani 7, zimewanufaisha watu kwa maana katika kununua mahindi kwa bei ya nafuu, ikiwemo na kata ya Isikizya. Jitihada za ongezeko la mahindi mengine zinaendelea kulingana na uhitaji ulivyo mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika idara ya elimu, tukianza na matokeo ya mtihani. Hapa matokeo ya mitihani mbalimbali, tutaanza na matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matokeo haya kata ya Isikizya tumeweza kufaulisha kwa wastani wa 77%, ambapo katika nafasi hii eneo ambalo limeongoza kwa wastani ni Igoko, wamefaulisha kwa wastani wa 84, Ilalwansimba wamefaulisha kwa wastani wa 81, Ibushi wamefaulisha kwa wastani wa 80%, Konola wamefaulisha kwa wastani wa 73 na Isikizya wamefaulisha kwa wastani wa 66. Hivyo kufanya jumla kufikia wastani wa 77. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna matokeo ya upimaji wa darasa la 4. Katika matokeo ya upimaji napo tumeenda kufanya vizuri, kwa maana tumekwenda kufaulisha kwa wastani wa 74% kwa kata nzima ya Isikizya. Na waliotuongozea katika eneo hili ni Ilalwansimba wamefaulisha kwa wastani wa 97. Ibushi wakafaulisha kwa wastani wa 94, Ikonola wakafaulisha kwa wastani wa 82, Isikizya wakafaulisha kwa wastani wa 65 na Igoko wakafaulisha kwa wastani wa 57%. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matokeo haya pia kuna matokeo ya upimaji wa kidato cha pili kwa maana ya sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafahamu kwamba kata yetu ya Isikizya ina shule ya sekondari moja, na watoto tuliokuwa nao tulikuwa na jumla ya watoto 274 kwenye kidato cha pili. Hawa watoto 274 waliofaulu kwa maana ya daraja la kwanza mpaka la nne ni watoto 204 ambao ni sawa na 74%. Na wale waliofaulu waliofeli kwa maana ya kupata daraja la sifuri ni watoto 70 ambao ni sawa na 26%. Kwa hiyo utaona pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napo tulikwenda katika hatua hiyo. Lakini kuna takwimu za uandikishaji kwa mwaka 2023. Uandikishaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kwa kata nzima ya Isikizya, kwa maana uandikishaji au udahili wa mwaka 2023 tumekwenda zaidi, tumevuka kwa 106%. Kwa namna gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Utaona kwa maana katika kipindi chote hiki tulikadiria malengo ya kusajili. Tulikuwa Ibushi walilenga kusajili watoto 80, lakini wamesajili watoto 179. Igoko walilenga 85, wamesajili 86.
Ikonola walilenga watoto 64, wamesajili yani asilimia 64, 64, lakini wamekwenda asilimia hiyo 100. Kwa maana ya 64 wamelenga, wamepata 64 wamesajili hao, lakini sawa na asilimia 100. Ukiangalia Ilalwansimba walilenga watoto 133 lakini wamesajili watoto 130 sawa na asilimia 98. Isikizya walilenga watoto 100 wamesajili watoto 79 sawa na asilimia 79, hivyo kufanya asilimia 106. Na kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa wito kwa wale ambao watoto walikuwa wameandikishwa hawajaripoti kwa ajili ya kwenda kujisajili kwenye udahili pale shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa wito na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, na wale ambao tunaangalia kwenye simu zetu kuna message zinatumwa na TAMISEMI, tuhakikishe watoto wanakwenda wapi? Shuleni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, darasa la kwanza pia tumeandikisha watoto, tumefanikisha kuandikisha asilimia 93 katika mazingira hayo hayo ya shule zote tano. Lakini kwa swala la udahili katika kidato cha kwanza shule ya sekondari tumefanikisha udahili au kupokea watoto mpaka sasa asilimia 77, kwa maana tulitakiwa kupokea watoto 412 mpaka sasa tuna watoto 318. Kwa hiyo ni sawa na asilimia 77. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Idara ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti,